Yes, mambo vipi mtazamaji wa TDL 24 Media? Awali ya yote ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutazama TDL 24 Media wakati wote, lakini zaidi ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika chaneli hii, lakini zaidi sana kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, unaweza kufanyika kuwa mwanafamilia wa TDL 24 Media kwa kusubscribe katika chaneli hii, alafu taarifa mbalimbali pia ziendelee kukufikia pale ulipo. Ripoti kutokea wilayani Lushoto mkoani Tanga, mbunge wa jimbo la Lushoto mjini Shaban Shekilindi amemwomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Lushoto Kalisti Lazaro kuhakikisha wataalamu ambao wanatumwa kwa ajili ya kuangalia vyanzo vya maji katika kijiji cha Mazashai Mlola wasiende wenyewe bali washirikiane na wenyeji wao ili iwe rahisi katika upatikanaji wa maji, maana wenyeji ndio wanajua vyanzo vya maji ambavyo havikauki. Shekilindi ameyasema hayo wakati alipokuwa katika ufunguzi wa vyumba vya madarasa katika kijiji cha Mazashai Mlola, wakati alipokuwa akizungumza na wananchi mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Lushoto Kalisti Lazaro, ambapo amesema kulingana na mila za eneo hilo unaweza kuona chanzo cha maji, lakini kama umewaudhi wazee wa eneo hilo chanzo hicho kitakauka ndani ya muda mfupi.
Nikuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nadhani wataalamu wetu hawa wa maji, hebu wakija kutembelea kwenye vyanzo vya maji wachukue wenyeji, maana wenyeji wanajua vyanzo ambavyo havikauki. Wasiende tu kama wao wataalamu. Kwanza kuna mila, unaweza kuona maji hapa kama wazee umewauzi, hata wiki yaishi yamekauka. Kwa hiyo naomba wataalamu wako Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mgeni rasmi, wakija waone wazee wenyeji ambao wanajua vyanzo ambavyo havikauki. Unless otherwise tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu kila siku, miradi itakuwa haifanikiwi kila siku. Bila kufanya hivyo, mkuu wangu, basi tutakuwa wananchi wangu wa Mazashai wataendelea kupata tabu.
Aidha, Mheshimiwa Shekilindi amewaahidi wananchi wa Mazashai kuwa serikali itapeleka mradi mkubwa wa maji wa zaidi ya bilioni 1 ambao utazalisha maji zaidi ya lita 500,000.
Kuna mradi unakuja zaidi ya bilioni 1 ambao tutajenga lita 500,000 maeneo ya juu kule. Niombeeni Mungu kwa sababu sasa hivi ndio napambana nao. Nadhani mnajua hii ndio bunge la budget. Hili ndio bunge la budget na ndio bunge muhimu sana ambao unatoka na kila kitu. Kwa hiyo nimeshafanya lobbying kwamba ikiwezekana, Mungu akipenda, tunaweza kupata bilioni 1 kwa ajili ya mradi wa maji kata ya Mlola ambao tutajenga kisima cha lita 500,000.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo amewataka baadhi ya watumishi wa kituo cha afya kilichopo katika eneo hilo kuacha tabia ya kuwaonea wananchi, huku akimtaka mkurugenzi wa halmashauri pamoja na mkuu wa wilaya ya Lushoto kuchukua hatua kwa baadhi ya watumishi watoa huduma za afya katika eneo hilo ambao wanawaonea wananchi.
Kuna baadhi, sio wote, kuna baadhi ya watumishi wananyanyasa wananchi wangu. Mtu anatoka hapa, kituo cha afya kiko hapa, lakini mtu anatoka hapa anaenda Mlalo Makole pale juu pale, wakati ile zahanati kuna nini hapa? Lakini mbunge ukijaribu kuna nini, wanasiasa wanaingilia. Oh, mbunge hafai, wanaanza vikao vyao huko, mbunge hafai, mbunge hafai, mbunge hafai, wakati mnatesa wananchi wangu. Never ever, siwezi kutetea wajinga.
Piga kelele!
Na ili mkurugenzi yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, naomba ufanye hiyo kazi ya kuchunguza wale watu ambao wananyanyasa wananchi wangu. Kama kuna uwezekano watolewe waende sehemu nyingine, sio wananchi hapa wa Mlola. Nimechoka kupigiwa simu kila siku. Mtu anang'atwa na mbwa, hata sindano ya mbwa hawana, lakini wanamwambia atoe fedha wakati sindano ya mbwa hawana. Naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wako yuko hapa, nichukueni hili na mfanyie kazi, naomba sana. Na mkuu alitaishia hapa tu, ikiwezekana, kwa sababu wewe nakukubali mkuu wa wilaya, hili alitachukua hata wiki moja au mwezi mmoja itakuwa limeshaisha. Siko tayari ndugu zangu, ninyi muwe mnanyanyasika wakati mbunge wenu nipo. Wakati nyinyi mnanichagua kuwa mbunge.